Siku ya jana msanii Alikiba aliweza kuposti picha ambayo hadi sasa hivi imekuwa ikitrendi kwenye mitandao ya kijamii na watu wakizungumzia sana kwa kile ambacho ameweza kukiandika Alikiba kutokana na picha hiyo. Picha hiyo ambayo Alikiba inamuonyesha kama anapaa hivi, yuko kama juu ya mawingu, na picha hiyo akaiposti kwenye mtandao wa Instagram akasema kwamba 2020, yani akimaanisha kwamba 2020 basi Alikiba atafanya makubwa, na hiyo picha imetafsiriwa kwamba Alikiba mwaka huu, mwaka 2020 atafanya makubwa, yani makubwa zaidi ya kupaa, yani atafanya makubwa sio kawaida kabisa, kwa sababu Alikiba miaka ya nyuma amekuwa akiachia nyimbo moja mwaka mzima, alafu fresh tu, hana noma wala nini, na mashabiki zake walikuwa wanapiga kelele sana kudai kazi back to back za msanii Alikiba, na hivyo watu wengi wakaamini kabisa kwamba Alikiba akiweza kupambana kweli kweli, kila siku akawa anafanya kazi, baada ya miezi fulani akaachia kazi, basi hakuna msanii ambaye ni bora kuzidi Alikiba. Lakini Alikiba hakuweza kujibu comment mbalimbali za washabiki yao ambao walikuwa wanamdai Alikiba kwamba afanye kazi kila siku aweze kuachia nyimbo mpya, sio mwaka mmoja anaachia nyimbo mpya moja tu. So watu wengi walimshauri Alikiba, lakini Alikiba hakuweza kujibu chochote. Lakini mwaka huu 2020 Alikiba anaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao yeye ataanza kufanya maajabu. Watu watajua kabisa kwamba kweli kumbe Alikiba ule ukimya wake kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Lakini wiki kadhaa ambazo zimepita Alikiba aliweza kugombana na producer wake ambaye alikuwa ameweza kufanya naye kazi muda mrefu tu, tangia Alikiba ameanza mziki hadi leo anatimiza zaidi ya miaka 12. So amekuwa akifanya naye kazi sana Mani Water. Lakini hapa katikati wiki kadhaa ambazo zimepita Mani Water na Alikiba walikuwa wanagombana kwenye mitandao ya kijamii, Alikiba akisema kwamba Mani Water amekaa na kazi za Alikiba nyingi, lakini anakuwa mzito kumpa Alikiba ili aweze kuzitoa, na hivyo Mani Water kaamua kumjibu kwa kile ambacho aliweza kukiongea Alikiba. Akasema kwamba yeye hawezi kukaa na nyimbo ya msanii kama msanii hajaweza kuilipia. Lakini Alikiba aliweza kusema hivyo kwamba yeye Mani Water bwana amekaa na kazi zake bila kuelezea kwamba amezilipia ama vipi. Lakini Mani Water akaja mbele za watu akasema kwamba Alikiba ni kweli kabisa na kazi zake zaidi ya tatu, kazi ambazo nimemaliza kila kitu, lakini Alikiba anatakiwa tu haje kulipa, na thamani ya nyimbo hizo ambazo ameweza kukaa nazo ni zaidi ya milioni 4 hivi na kadhaa. So Alikiba anatakiwa tu alipe alafu akabidhiwe kazi zake. Alikiba amekuwa ni mgumu wa kutoa pesa, na hivyo Mani Water akaona kabisa kwamba akimkabidhi kazi zake basi hakuna pesa ambayo atalipwa. Lakini hapo hapo Alikiba aliweza kufunga vitu vingi tu kwamba ule ukimya wake wote kwenye game unasababisha na hivyo kwamba Mani Water anakaa na kazi zake nyingi, watu wanataka kazi lakini Mani Water hatoi kazi ili Alikiba aweze kuziachia. Lakini Mani Water pia akasema kwamba Alikiba sio kweli hiko ambacho anakisema, kwa sababu angekuwa ni msanii ambaye yuko sharp angeweza kuzilipia hizo kazi ambazo ziko tayari akaweza kuzitoa. Lakini kitu ambacho Alikiba alikifanya ni kwamba alikuwa tu anachukua zile nyimbo ambazo amefanya kwa Mani Water anaenda kuzirudia kwa producer mwingine, ikiwemo nyimbo ya Mbio, nyimbo ambayo Mani Water ameweza kuifanya na Alikiba na nyimbo ambayo imeisha kabisa, lakini Alikiba aligoma kulipia akaweza kwenda kuirudia tena kwa mtu mwingine, kitu ambacho Mani Water aliweza kumind na akaona kabisa kwamba Alikiba ni miayusho, Alikiba yuko serious na kazi, kwa sababu hapo kitu ambacho amekifanya ni kudharau kazi ya Mani Water. So wakawa wanagombana sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anatetea haki yake. Alikiba anasema kwamba Mani Water ndio miayusho, lakini pia Mani Water anasema kwamba Alikiba hayuko sharp na kazi yake, kwamba hatoi pesa kwa wakati ili aweze kukabidhiwa nyimbo zake, na hivyo inakuwa ni ngumu sana Mani Water kuachia nyimbo hizo kumkabidhi ili aweze kuzitoa, na naamini kabisa kwamba akimkabidhi basi pesa yake ambayo alitakiwa alipwe atopata. So imekuwa ni ngumu sana Mani Water kumpa nyimbo Alikiba, kwa sababu anaamini kabisa kwamba nyimbo akimpa yeye lazima atakuwa halipwi. Kwa hiyo akaamua kabisa kwamba asiziachie nyimbo hizo hadi pale ambapo Alikiba atakuwa na cash na kuja kuzilipia. Pia Mani Water aliweza kufunga vitu vingi, akasema kwamba kuna nyimbo kadhaa ambazo Alikiba Amefanya kwa Mani Water kama bonus track, lakini hizo nyimbo ambazo hajalipa kabisa, yani kwamba Mani Water alifanya tu fair kwamba Alikiba amefanya naye kazi kwa muda mrefu, akampa tu offer kwamba bwanangu njoo tuingie studio na tuweze kufanya kazi, lakini Alikiba bado akaonekana kwamba hana shukrani. So hizo ndo sababu ambazo Mani Water alikuwa amezitoa, lakini Alikiba alisema kwamba ukimya wake unasababishwa na Mani Water, lakini Mani Water akaweza kujibu kinamna hiyo. Lakini Alikiba na akasema kwamba yeye hawezi kufanya naye kazi tena Mani Water. Kwa hiyo mwaka huu tutegemee Alikiba akifanya ngoma na producer mbalimbali. Kutokana na picha hiyo ambayo ameposti, watu wakajua kabisa kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na Alikiba kumwambia kwamba Mani Water ndio chanzo cha kukaa kimya Alikiba, ikawa kwamba ukawa ni ugomvi mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ule ugomvi basi Alikiba sasa hivi atakuwa ni mwingine kabisa, yani sio msanii yule ambaye alikuwa anaachia nyimbo moja mwaka mzima. Kwa hiyo Alikiba sasa hivi nategemea kwamba mwaka mmoja atakuwa anaachia kazi nyingi. Kwa hiyo kwa hii picha ambayo ameweza kuiposti imekuwa ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo na watu wameweza kusema kwamba sasa hivi Alikiba ameona kabisa kwamba zungumziwi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Alikiba sio yule ambaye alikuwa kama zamani, kwamba alikuwa moto kweli kweli, kila mtu alikuwa anamzungumzia Alikiba, lakini sasa hivi hakuna mtu ambaye anamzungumzia Alikiba, watu wanamzungumzia Diamond na Harmonize. Kwa hiyo mwaka huu anataka kupindua ile meza ili aweze kuzungumziwa tena kwenye mitandao ya kijamii. So watu wengi wamesema kwamba Alikiba anataka kurudisha ile bifu la Alikiba na Diamond. So kila mtu amekuwa akizungumzia la kwake. Kwa upande wako utaniachia comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend kwamba Alikiba sasa hivi aweza kuwa katamani kurudisha lile bifu kati yake na Diamond Platnumz. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.